Up everybody? Yeah, hello, mambo vipi wapenzi wasikilizaji wa Van TV East Africa. Yeah, siku ya leo nimependa kutokea live tukiwa tunapiga story tukiwa tunaonana one on one. Yes, siku ya leo ningependa tupige story kuhusu msanii Burna Boy kwa show fulani alikuwa anafanya huko kwao Nigeria, Lagos. Ya show hiyo iliyosababisha kutoendelea kufanya show na alikuwa amechapa teke shabiki. Yes, hiyo ndio story ambayo ningependa sana tuongelelee siku ya leo. Ya sasa pale msanii anapokuwa ako stage, mfano kama msanii kama Burna Boy. Msanii Burna Boy ni msanii ambaye ni mkubwa sana, ni msanii wa Grammys. Ya, tusema kitu ambacho ni Grammy, Grammy ni Grammy tu, kwa sababu sio kila msanii ambaye anakaribia Grammy. Ya, so pale kabisa mimi naweza nikasema kwamba yupo sahihi, yuko sahihi kwa kuwa alifanya tu vile, kwa sababu ni namna tu ya kujiprotect, kwa sababu mtu akikuja wakati huko pale juu kiperform, huwezi ukajua pengine anaweza kakudhuru, unaona. So pale kabisa Burna Boy alifanya poa, ilikuwa tu ni namna moja ama nyingine ya kujiprotect. Ya show ilikuwa poa sana kabisa, kwa sababu Burna Boy unajua tu nyama wake tu. Burna Boy mambo yake, show zake ni show zingine ambazo zinakuwa ni kubwa kubwa, lakini baada ya tukio hiyo inasemekana ya kwamba hakuweza kuendelea na show, ilibidi tu ameachia show hapo. Yes. Sasa mashabiki wetu ambao mnaenda kuangalia saa zingine wasanii wakubwa, jaribu tu kuacha vurugu. Na nasikia fununu ya kwamba Burna Boy atakuwa Nairobi, atakuwa Kenya mwezi wa 3 March. Ya, ila kiingilio hapo ndio naona kiko juu sana. So Burna Boy atakuwa Nairobi. Nasikia mkwanja atakaolipwa, pesa ambazo atakazozilipwa ni pesa mingi zaidi, almost 1 million, 1 million. Nasikia hivyo but I'm not sure. So nilikuwa naongelea story ya Burna Boy, namna tu shabiki alipanda kwa stage akiwa akiperform na akawa alimchapa teke fulani hivi. Nitawachia video hapo mzidi kuwatch. Na hakuweza kabisa kuendelea na show hiyo, ilibidi tu show hiyo iishie tu hapo hapo. Ya, lakini kabisa yupo sahihi kwa sababu Burna Boy ni msanii ambaye ni mkubwa sana, msanii ambaye ni mkubwa sana kabisa tena sana. Alafu mtu baada akitokea pale stage ukiwa bado una perform, you never know, anaweza akakudunga hata kitu ama lazima tu angejiprotect. So saluti kwa Burna Boy, pale alifanya poa kabisa, ilikuwa namna nyingine tu ya kuweza tu kujiprotect. So sitawachosha sana, nawachia video hapo mzidi kuiwatch namna tu show ya Burna Boy ilivyokuwa show ya kufunga mwaka 2024 na huko Lagos, Nigeria. Yes, it's your boy Van TV East Africa. Tuzidi ku like, subscribe, share, comment. Bye bye till next time. Bye bye.